Shule ya sekondari ya Chanzige kutoka wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2021. Mradi huu unaoendeshwa na shirika la Great Hope Foundation, moja ya malengo yake mahususi ni kuwapa wanafunzi fursa ya kutambua uwezo wao na kuuendeleza, hasa ule ambao mara nyingi hauonekani moja kwa moja wawapo darasani. Wanafunzi hufanya miradi bunifu inayoleta mabadiliko chanya kwenye jamii yao, ambayo pia huwapa fursa ya kujifunza ujasiriamali. Katika Uwezo Award 2021, shule hii ya Chanzige Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya fedha, yani Silver Trophy, baada ya kuwa washindi wa 13 kati ya shule 224 zilizoshiriki mradi huu kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Na tulifanya mradi unaitwa Jamii na Sisi. Katika mradi wetu tulikuwa tumehusisha vitu viwili. Cha kwanza tulikabati chuo cha walimu na kupaka rangi, kwa sababu chuo kilikuwa hakiridhishi kimazingira, kilikuwa kibovu na pia kilikuwa rangi yake haipendezi. Kwa hiyo tukakarabati na tukapaka rangi. Kitu kingine tulichokifanya, tulienda kupeleka vifaa vya usafi hospitali, kwa sababu katika hospitali yetu vifaa vya usafi vilikuwa vidogo sana. Kwa hiyo tukaamua kwenda kupeleka vifaa vya usafi hospitali. Tulifanya hivyo kwa sababu tunapenda kukaa kuhusiana na jamii, yani hatupendi kukaa peke yetu. Kwa hiyo tunapenda kujumuisha jamii nzima.
Tulipata fedha kwa kufanya sherehe ya Welcome Form 1 kwa kuchangisha hela kwa wanafunzi wa shuleni hapa, na tukakodi ukumbi, tukaweka mziki na wanafunzi wengine walionyesha vipaji aina mbalimbali kama vile kucheza, kuimba na vichekesho na vitu vingine. Kitu kingine ambacho tulifanya mpaka tukapata fedha za kufanya miradi, tulilima mboga mboga. Tulilima mboga mboga na kuuza kwa walimu na kwa watu wengine jirani jirani. Mradi mwingine tuliuza ubuyu kwa wanafunzi hapa hapa shuleni. Ubuyu tulikuwa tunatengeneza wenyewe na tulikuwa tunauza ubuyu mmoja kwa shilingi 500.
Je, walipata changamoto zozote?
Changamoto mojawapo, muda. Muda ulikuwa mchache sana. Yaani kiufupi tulikuwa tunakosa muda, yani unaweza ukasema labda leo asubuhi tumwagilizie labda mboga zetu, mara unasikia mwalimu anakuambia nendeni darasani. Yaani walimu nao walikuwa hawajui kitu tunachokifanya. Changamoto nyingine, si viongozi na memba yetu. Unaweza ukasema memba leo tubakini tujadiliane kuhusu kitu fulani. Ikifika ule muda mliokubaliana, watu wanaondoka.
Mambo gani wamejifunza katika ushiriki wao kwenye mradi huu?
Katika mradi huu tumejifunza vitu vingi kama vile tulitengeneza ubuyu, tukauza. Tulivyouza pale nikajifunza kwamba kumbe inawezekana katika kufanya biashara ya pamoja na wenzako hata ukiwa shuleni, ila tu ukiwa na malengo fulani. Vile vile tumejifunza vitu vingi ikiwemo chengine kulima. Tulilima mboga mboga ambazo tuliweza kuwauzia walimu na watu mbalimbali ambao walikuwa wanakuja kutembelea shule yetu. Wengine tulikuwa tunatoa kama zawadi kwa wazazi na nyingine zilikuwa zinapikiwa hapa hapa shule kwa ajili ya chakula chetu sisi wenyewe. Kitu kingine tofauti na hivyo, kwangu mimi nimejifunza kwamba kumbe inawezekana hata ukiwa shuleni ukapanga kitu ukiwa na malengo, kwa mfano kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa mfano kama tulivyotoka kishule wanafema tukaenda kutembelea hospitali kwenye hodi ya kina mama, tukapeleka vitu mbalimbali kama sabuni, vifaa vya kufanyia usafi, tukaongea na kina mama wakatushukuru. Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza kwamba inawezekana na ni vizuri pia. Vile vile tulienda katika kituo cha watoto yatima, tukapeleka vitu mbalimbali, sabuni, hata nguo, vitu vidogo vidogo ambavyo tuliona wenzetu vinaweza vikawasaidia. Kwa hiyo imekuwa inajenga ushirikiano kwetu pia.
Mimi kama kiongozi nimejifunza namna ya kusaidiana na wenzangu, yani katika uongozi wangu, yani nilikuwa sipendi mzaa mzaa. Yani nilikuwa napenda kitu tunapanga kitu ndio kinachoenda, sio mtu anatokea anakuja kuvuruga yani zile opportunity tunazoweka. Hapana. Yani kitu tunachokipanga ndio kile kile kinachoenda. Akitokea mtu ambaye anavunja, huyu atakuwa hayupo katika hiyo klabu yetu. Na kitu kingine nilichojifunza, kujitoa.
Katika mazingira yani. Kama hivyo ndo tumepeleka vifaa hospitali, yani sio kwamba tunakaa tu hapa shuleni kwetu, hatuendi sehemu nyingine huko, yani katika jamii tunaiacha kwa sababu tupo shule ndo tunahangaika na shule tu. Hapana, tunapenda yani kutoka, yani labda tunaenda sehemu fulani, tunatoka hapa tunaenda huku, hatupendi kukaa sehemu moja hivyo yani.
Kama mimi nilijifunza kulima, maana kwetu mimi nilikuwa silimi, so nikajifunza kulima, nikajifunza pia jinsi ya kupanda mboga mboga, jinsi ya kupanda migomba, na pia nilijifunza jinsi ya kupaka rangi vyooni. Tulikuwa na mwenzetu alikuwa anajua kupaka rangi, lakini alitufundisha na sisi ambao tulikuwa hatujui. Pia na mimi nilijifunza pia kupaka rangi, vile vile nilijifunza ushirikiano pamoja na wenzangu. Tulishirikiana vizuri. Kingine nilijifunza kujiamini kama mtoto wa kike. Tulijiamini na pia tulijifunza kutengeneza taulo za kike na kuwafundisha wenzetu. Pia tulijifunza kuhusu saratani ya shingo ya kizazi tulivyoenda hospitali.
Katika miradi tuliofanya nimejifunza vingi. Kwa mfano kufanya kazi za mikono kama kupaka rangi. Nilijifunza namna kupaka rangi. Mwalimu wetu ndiye alitufundisha, tulipaka rangi vyoo vya walimu.
Na mwalimu mlezi wa klabu aliweza kusema yafuatayo kuhusu mradi wa wanafunzi.
Wanafunzi wamefanya miradi mbalimbali ambayo inawawezesha wao kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, pia hata kusocialize, kujamiana na jamii nyingine. Kwa mfano tumeona wamepaka rangi vyoo vyetu, kwa kweli vilikuwa vina hali ambayo sio nzuri kidogo, lakini kupitia kikundi chao wameweza kuboresha na angalau inavutia muonekano wa shule. Pia waliweza kulima mboga za majani, zilikuwa nzuri na ile manake ilikuwa na wajifunza wao kilimo na pia ni ujasiriamali ambao wanaweza kujifunza wakautumia hapa na hata nyumbani. Pia walifanya Welcome Form 1, ni kitu kizuri kwa sababu ilikuwa ina waleta hawa wanafunzi wa Form 1 karibu na wanafunzi wengine, na hata hivyo maana ilikuwa inawavutia wale wanafunzi wa Form 1 kujiunga na hii klabu, kuona umuhimu wa hii klabu inawasaidia. Na pia walienda kuwatembelea wagonjwa hospitali na hata watoto yatima. Kwa kweli inaitia faraja kwa wao.
Huu ndio mradi uliowapa ushindi wanafunzi wa Chanzige Sekondari katika Uwezo Award 2021.
Chukua hatua,
Onyesha uwezo.